Mchezo ambao pia ulikuwa na mvuto mkubwa wa aina yake.
Wacheze michezo yao, wachange karata zao, washinde mechi zao.
Kama ni kiazi basi kimebakia kidogo sana.
Goli la Kichuya anapiga, kipa anatema, bado anakuja tena anamalizia, mabeki nyinyi mpo wapi?
Club magoli 5-0. Azam walicharuka kwelikweli.
Usijisifu na mbio, msifu na anakukimbiza.
Habari njema ni kwamba Mokwena miongoni mwa mataifa ambayo anatamani kufundisha mpira
Na nawaona Yanga wakiwa mbali, ila je, wanaweza kumlipa ila hizo? Sahihi.
alitokea bench akiwa na jezi namba 7 mgongoni.
Sahihi.
Bila shaka amekuwa akianza kupitia zile hatua ambazo babake naye alipitia.
Sahihi. Toka akiwa mdogo Man U kwenye academy, kaenda Madrid kaondoka naye, kaenda Juve kaondoka naye, kaenda kwa Waarabu kaondoka naye. Kwa hiyo mtoto anaona.
Kaondoka naye. Hali gani mwanamichezo mwenzangu, popote ulipo, karibu sana katika siku nyingine nzuri kwelikweli ya kuweza kuangazia yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi leo tutaangazia matokeo ya jana michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ikiwa ni michezo ya mwishoni mwishoni kabisa, huku timu zikiwa zinachanga karata za kuweza kusalia. Nini kimetokea? Basi tutakwenda kuangalia vizuri kabisa matokeo hayo. Lakini huko kimataifa tumekuandalia taarifa ya kocha mkubwa kwelikweli ambaye anahusishwa na klabu ya Young Africans, ni kocha mwenye CV kubwa kwelikweli. Basi tutakuja tumjadili hapa kwa kina ili wewe uwe katika wakati mzuri wa kuweza kupata yale yote ambayo yatakata kiu ya kimichezo kutoka hapa FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Mosha. Tumerejea tena tuweze kuanza kuyatazama yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku nzuri hii ya leo. Bwana, jana tulishuhudia watu wakipasuka kwelikweli kwenye dakika hizi za mwisho, kila mtu hataki utani.
Sahihi, kwa sababu magoli pia yanakufanya unasogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Azam wako serious sana eh?
Wapo serious, lakini unaweza kusema wamekumbuka shuka wakati kumekucha.
Yani unakumbuka stage ya muziki afu DJ anamaliza maliza playlist na wewe unakumbuka.
Yeah. Mziki wenyewe ndo DJ. Sahihi, unachosema ni sahihi.
Yeah.
Yeah.
Yes, tuanze kuangazia taarifa ambayo tumekuandalia hapa ikiwemo ya matokeo ya ligi kuu NBC Tanzania bara. Hapo jana michezo takriban minne ilichezwa. Young Africans walicheza dhidi ya Namungo wakiibuka na ushindi wa mabao 3-0 ya.
Sahihi.
Mchezo ambao pia ulikuwa na mvuto mkubwa wa aina yake. Young Africans wameendelea kufanya kile ambacho mara zote wamekuwa wakikifanya.
Sahihi. Yanga wanachokifanya wao wenyewe wanajua kwamba kuna pressure ambayo iko nyuma yao, na pressure ambayo kubwa tunaiona Simba, kwa sababu huwezi kujisifu na mbio, msifu na naye kukimbiza.
Wanaokimbiza pia yeah.
Kwa hiyo Yanga akiangalia nyuma anaona kabisa Simba hawatanii wala hawachekeshi. Wapo serious na hii issue. Kwa hiyo wenyewe wanachotakiwa wacheze michezo yao, wachange karata zao, washinde mechi zao, then haya mambo mengine waachie watu wengine. Kwa hiyo jana Yanga alichokifanya ni ule mwenendo ambao wa timu kubwa. Yaani ukiwa timu kubwa unastahili kufanya kile ambacho anakifanya Yanga.
Okay.
Yep.
Sawa, miongoni mwa matukio ya kuvutia katika mchezo huo watu wanalisema sana tukio la beki wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alirudisha ile back pass kwa golikipa Djigui Diarra bila shaka.
Sahihi, sahihi.
Yes, na wengi wanasema Mwamnyeto alikuwa na mpango gani au alikuwa anataka kuchoma.
Sahihi, sahihi. Amna. Kwa mimi mechi nilivyoiangalia kwa ile back pass ambayo alipiga Mwamnyeto, hata kama ningekuwa mimi beki, kipa ni mchezaji na Diarra mara nyingi tumemsifu kwamba ni mtulivu, ni golikipa wa kisasa ambaye unaweza kumrudishia mpira then akafanya maamuzi sahihi. La kwa jana Mwamnyeto hakufanya kosa, kwa sababu ukitaka kuangalia kwa eneo ambalo alikuwepo, mtu ambaye alikuwa anamface ni Diarra. Sema Diarra kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya ni zaidi, yani ni zaidi, ila kwamba kwa golikipa unaambiwa ukirudishiwa mpira kama huwezi kutuliza butua.
Yeah. Yeah.
Yeye akataka kumfinya yule striker ndo ikatokea rapsha, ila kwa kitu ambacho kifanya Mwamnyeto, mimi simlaumu Mwamnyeto.
Yeah, nimeangalia hii issue, nimeona kama kuna double standard kubwa sana watu wanaiweka baina ya Djigui Diarra pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Wengi wanamnyoshia kidole Mwamnyeto kwamba alifanya makosa, lakini ukiitazama ile clip vizuri Diarra ndo ambaye alikuwa ni mtu wa kulaumiwa kama ingetokea sintofahamu yoyote, kwa sababu wakati amerudishiwa mpira alikuwa na sekunde za kuamua kwamba aupige uende mbali, yeye akaopt kumfinya.
Sahihi, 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 sahihi. Na option sahihi. Upige sahihi, sahihi. Akaamua kumfinya sahihi.
Unadhani kwa nini watu wanamsema Bakari Nondo Mwamnyeto wanashindwa kusema uhalisia wa tukio lilivyo ambalo Diarra ndo ambaye alikuwa na makosa halisi?
Kapteni kinachomkosti pia ni zile mistake ndogo ndogo ambazo anazifanya ndani ya uwanja, ndo zina compare na haya. Ndio maana kuna usemi unasema baya moja hufuta Mazuri 100, sijui unaelewa.
Mazuri yote.
Ila Mwamnyeto ukitaka kuangalia kwa jana, kwa jinsi alivyofanya, yaani alikuwa hana option. Yeye ni beki, usharudi. Unafanyaje? Golikipa ni mchezaji. Mbona zingine Diarra anarudishiwa na tunamsifu. Ila Diarra yaani kama kuna kitu yeye na Mwamnyeto hakiko sawa. Kwa maana hata ukiangalia ile tukio halikuwa la hivyo la kushauti kuonyesha yule ni kapteni, lazima umwambie bana, kapteni, sometimes usirudishe, bora utoe nje au utoe nini, tupige kona. Kama mimi kama hujiamini. Ina maana nature hapa kinaonyesha kwamba Diarra kwa sasa hivi hana ile confidence. Sijui umenielewa. Kwa maana alirudishiwa mpira, alikuwa na uwezo kubutua, alikuwa na uwezo yaani alikuwa na option nyingi, ila yeye akadelay mpaka ule kaja, sijui unanielewa. Kwa hiyo kinachomkosti Mwamnyeto ni yale matukio yake madogo madogo, kwa sababu kuna sometimes unaweza kuona anataka kudribble kwenye msitu wa watu wakati yeye ni beki. Ukiangalia mabeki wa sasa hivi ni one touch, two touch, wanajiposition kwenye eneo, ila Mwamnyeto kitu ambacho anakifanya ni zile dribbling zake, afu zinakuwa ni ujue ndio beki ukatawi kudribble, ila dribble ambapo kuna nafasi ama kuna gap la kudribble. Huwezi kudribble katikati ya watu, kwa sababu kuna tukio moja kama unakumbuka, Mwamnyeto alidribble, mwisho wa siku ule mpira ukampalia, watu wakachukua, sijui ni nani akakasave.
Yeah. Ukampalia.
Kwa hiyo kapteni makosa yake madogo ndo haya yanamfanya watu wanakuwa wana hofu na yeye. Ila kwa sasa hivi ukiniambia kati ya Mwamnyeto na Ibra Bacca, Mwamnyeto aanze. Yupo kwenye kiwango kizuri toka Zanzibar, tumeona Mwamnyeto anacheza, yuko vizuri, ila hii mistake Diarra na mwenyewe anabidi pia ajichunguze, kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa sasa kwa yeye.
Yeah. Na ajichunguze.
Yeah.
Yeah, sawa. Diarra pia ajiangalie kwa kuna kitu hakipo sawa kwake kwa yeye, hivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Mchezo mwingine Fountain Gate ulikuwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo mbele ya JKT Tanzania wakipotezwa kwa mabao 3-1. Jahazi la Fountain Gate FC linazidi kuzama, yaani kama ni kiazi basi kimebakia kidogo sana kiliwe kiishe kabisa.
Sahihi. Sahihi. Kwa game ya jana JKT kwanza ni timu ngumu. Pia JKT ina wachezaji. Yaani JKT sio timu tu ya kawaida kama unavyozungumzia sijui Pamba sijui nini.
Labda Pamba
JKT ina wachezaji ambao wamepita vilabu karibia ni vikubwa. Tukimzungumzia Diarra, tukimzungumzia Hassan Dilunga, tukimzungumzia Kichuya, wakina Edward Songo, ni wachezaji ambao tayari wakomavu.
wana experience kubwa.
Afu pia Ahmad Ali ni mwalimu ambaye pia ni hatari kwa mbinu.
Yeah, of course.
Kwa sababu ukitaka kuangalia hata magoli ya jana, ukitaka kuangalia JKT waliushika sana mchezo.
Yeah.
Eneo la katikati, eneo la nyuma la Fountain Gate haliko sawa. Goli la Edward Songo inapigwa cross, anaruka free header. Goli la Kichuya anapiga, kipa anatema, bado anakuja tena anamalizia, mabeki nyinyi mpo wapi? Kwa hiyo ukitaka kuangalia Fountain Gate imekuwa na matatizo mengi sana, hususan upande wa katikati kurudi nyuma. Ya, ndio maana hichi ambacho kinatokea sasa hivi hatuwezi kumlaumu mwalimu.
Yeah.
Hapa tunalaumu wachezaji. Yaani tunalaumu wachezaji kwa maana ipi? Game ya jana kama nilivyokuambia, Kichuya anapiga, kipa anatema, anakuja tena anamalizia. Mohamed ile goli la kwanza anapiga, kipa bado. Yani mabeki mnakuwepo wapi?
Bado mko wapi?
Yani kwa nini mnashindwa kureact ya kwamba ile tukio ni la faster? Kwa nini yani Fountain Gate wana matatizo? Yeah.
Sawa, tunazungumza Fountain ambao kama kuna hali hivi ambayo inatushangaza. Mohamed Muya ambaye alikuwa ni mwalimu alianza kuifundisha Fountain Gate msimu huu, aliongoza Fountain kushinda katika michezo kadhaa na alifanikiwa kukusanya alama takriban 21.
Sahihi.
Yes.
Na aliongoza ligi.
Ehe. Na alikuwa pia kocha bora wa mwezi Septemba pia.
Sahihi, Mohamed Omar Muya.
Yeah. Ehe.
Yeah.
Sasa kuna kitu hapa kidogo kinanishangaza.
Yeah.
Robert Matano amekuja kuiongoza Fountain Gate FC mpaka sasa, ambaye tunafahamu watu wa mpira tunafahamu kwamba yupo kocha mwingine ambaye ni Aridi Adam Big.
Sahihi. Hayupo. Sahihi. Na Stamu yupo.
Ehe. Of course na Stam ambaye alikuwa msaidizi pia wa Matano toka amekuja Matano.
Yeah. Sahihi.
Hawa makocha wawili combined wameweza kukusanya alama 8 pekee.
Sahihi.
Yaani hizo ambazo Muya alikusanya alama 21, hawa makocha wawili wamefanikiwa kukusanya alama 8 peke yake ambazo zimewafanya wawe na alama 29.
Kuna muda tunabidi tuheshimu pia uongozi. Yaani uongozi kwa kile ambacho walifanya kwa Muya, huwezi ulaumu, walikuwa wana maono yao. Lakini ligi jinsi walivyomfukuza Muya au jinsi alivyoondoka Muya, ligi ilikuwa ya moto. Afu tayari Fountain alikuwa ashajitangazia kwamba na yeye ni miongoni zile timu kubwa na yeye yupo.
Yeah, kwa zinahitaji kufanya kitu.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo timu zikawa zinakuja kwa Fountain haziji kama timu za kawaida, hazitani watu wako vizuri.
Yeah. Hazitanii.
Hadi ushaongoza ligi, sijui unanielewa. Sasa wakashindwa ku maintain kiwango chao Fountain Gate, wakajisahau kwamba wao ni wakubwa.
Mchezo mwingine wa ligi kuu NBC Tanzania Bara hapo jana ulikuwa ni kati ya Pamba Jiji dhidi ya Ken Gold ambao ulipigwa pale Mbeya.
Good walipoteza 2-0. Hiyo ndio tulisema, tulifahamu tu nini ambacho kitatokea kwa karibuni. Lakini tunaangalia mchezo mwingine, Azam FC mbele ya Dodoma Jiji Football Club magoli 5-0. Azam walicharuka kweli kweli. Yeah.
Kutaka kuangalia sasa hivi Azamu watu wameongea sana. Nadhani Tausi atakuwa kuna maswali ambayo anayapata baada ya Azam FC kutofanya vizuri. Kwa maana alivyokuja Mohamed Tausi watu wengi wakaamini kwa sababu ni mwalimu mkubwa, basi na Azam nayo inaweza kawa ni timu kubwa. Ila hapa katikati Azam ikaja ikapoteana, sijui ni nini, majeraha au ni vipi, ila ikaja ikapoteana. Ila kwa hizi game za mwisho wao wenyewe wanajua. Ndio ile nakwambia usijisifu na mbio, msifu na anakukimbiza. Kwa hiyo Azam akigeuka nyuma anaona Singida huyu hapa. Nikifanya uzembe hata ni nafasi ya ngapi naweza nikaikosa.
Tatu ikaangua.
Kwa sababu JKT kumbuka yuko CRDB. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Yeah. Inaweza kutokea.
Akichukua ubingwa Azam anaweza kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani kuna kitu wao wenyewe, kuna kitu wao wenyewe wakikaa kama Azam FC wanajua hapa jamani ni hapa kukaza.
Yeah, sahihi. Hii pressure hii wamejishika hiyo. Nafasi pekee yetu sisi ya kushiriki mataifa, nafasi ya tatu.
Na sio kukaza tu, tushinde kwa idadi ya magoli mengi, kwa sababu tunaweza yakaharibika na Singida tukaanza tena ile kuhesabiana.
Mengi. Mambo yakaharibika hapa. Tukakutana tuko alama sawa.
Ehe. Kwa hiyo kwa kitu ambacho wanakifanya sasa hivi Azamu ni kitu kizuri, na huu mwendelezo wanabidi waendeleze mechi mbili ambazo zimefanyaje, zimesalia, kwa sababu lolote linaweza likatokea.
Zimebakia.
Ila kwa performance ya jana ile ndo Azamu ambayo naijua mimi
Yes, kwa performance ya jana ile ndio Azam FC ambayo tunaweza kuitaja kama ambayo ilipaswa kuwepo. Tulikuwa tunaangazia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika michezo ambayo ilipigwa hapo jana. Concentration kubwa ilikuwa hapo kuangalia mwenendo pia wa timu. Na nikukumbusha tu Fountain Gate FC kwa sasa wamebakiwa na michezo miwili ambao watacheza. Mchezo wa kwanza watacheza na Coastal wakiwa ugenini, lakini mchezo wa pili watacheza na Azam FC wakiwa nyumbani Tanzanite Kwaraa. Michezo migumu sana ambayo unaweza kusema Fountain Gate FC wasipokaza buti basi wanaweza wakajikuta wanacheza playoff.
sana sana. Playoff.
Sasa tumerejea na tuanze kuangazia yale yote ya kimataifa ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Bwana, kubwa zaidi tuanze habari kubwa kubwa hapa barani Afrika kwa sasa. Bwana, kocha mwenye CV kubwa kwelikweli ya soka la hapa barani Afrika ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri na wamefanya vizuri wakifundisha vilabu vikubwa kwelikweli, wanatajwa na wanahusishwa na wako katika top list ya makocha ambao wanaweza kuchukua kibarua ndani ya klabu ya Yanga. Huyo ni kocha Rulani Mokwena ambaye alikuwa kocha wa Wydad Casablanca ambaye kwa sasa yupo mapumziko na anafanya taratibu za kumalizana na Wydad kabisa ili achane nayo moja kwa moja. Then Young Africans wameonekana wana nia ya kumuhitaji. Na habari njema ni kwamba Mokwena miongoni mwa mataifa ambayo anatamani kufundisha mpira wa miguu basi ni Tanzania. Amesema hatorudi nyumbani kwake Afrika Kusini, lakini miongoni mwa mataifa ambayo anatamani kufundisha mpira ni Tanzania, na yeye anaona ipo opportunity ya kufanya vizuri na timu kutoka hapa nchini Tanzania. Mokwena ndani ya Tanzania, ndani ya klabu ya Yanga.
Kama ikiwa ni kweli itakuwa ni deal nzuri sana, kwa sababu Mokwena ni mwalimu wa mpira na kote ambapo amefundisha tumeona alama ambayo ameiacha South Africa, tumeona alama ambayo kaiacha Wydad, japokuwa Waarabu hawakutaka kumwamini pia, kwa sababu wenyewe Waarabu wanataka yale matokeo ya leo, hawataki ile kumvumilia mtu, kwa sababu wanaamini hela yao ndio kila kitu.
Impact yake. Yeah, sahihi.
Yaani wenyewe wao hawaamini kwenye kusubiri kwamba tusubirie huyu bana baada ya miaka miwili atakuja.
Yeah, sahihi.
Wao wanaamini hela kuliko hivyo.
Hapo hapo.
Kwa hiyo Mokwena kama akifanikiwa kuja Yanga itakuwa ni dili nzuri, na nawaona Yanga wakiwa mbali. Ila je, wanaweza kumlipa hela hizo? Kwa sababu ni mwalimu mkubwa, na sio kwamba tu Yanga ambao wamemapproach, ni timu nyingi.
Wanamhitaji huduma yake. Timu ziko nyingi sana.
Timu zipo nyingi sana. Kwa hiyo ni yeye kuangalia kwamba wapi inaweza kuwa ni sehemu salama. Kama ni Yanga basi itakuwa ni chaguo zuri.
Yeah.
Yeah.
Mokwena ameishi maisha magumu sana ndani ya Wydad. Alikuwa hapati heshima ambayo anastahili na wengi walikuwa wanampa pressure ya kupata matokeo. Msimu uliopita Wydad ilikuwa imemaliza nafasi ya 6 kwenye ligi kuu pale nchini Morocco, lakini msimu huu hadi Mokwena anaondoka aliacha hivyo katika nafasi ya 3 ya ligi kuu. Mipango ilikuwa ni kuisaidia Wydad kucheza CAF Champions League msimu unaokuja kumaliza nafasi ya pili, lakini baada ya mambo kuwa magumu wameona waachane naye.
Sahihi. Sahihi.
Unadhani kuna hiyo heshima ambayo pengine anatamani kuipata, anaweza kuipata hapa Tanzania?
Yaani hapa heshima ipo kubwa sana. Yaani hapa ana heshima kubwa sana Mokwena, na namuona mbali pia, kwa maana Waarabu, yani Waarabu ni watu ambao, yani ni watu ambao wanajisikia.
Yeah.
Hawana zile kwamba huyu ni mwalimu mkubwa basi tumpe heshima yake. Umeona hata Mosimane alivyokuwepo kule, ha.
Pitso Mosimane, yeah.
Kwa hiyo Waarabu hawana ile kukusa. Yaani Waarabu wao wanajiangalia wao kama wao. Ukiwa hapo ukitoa tu walimu, hata pia wachezaji umeona wanalalamika sana, Wanalalamika sana.
Yeah, wachezaji weusi wanapitia Magumu.
Kwa hiyo Mokwena kwa heshima kwa hapa Tanzania anayo kubwa, kwa sababu Tanzania hakuna mwalimu aliyokuja afu akakosa heshima. Wanakuja walimu wa ajabu ajabu tu, ila wanaondoka na majina. Tena wakiondoka hapa wanapata maisha mazuri ya kupitia hapa hapa, kwa sababu sisi kuna ule utamaduni kwamba huyu ni mgeni tunamthamini.
Anapata madili makubwa. Yeah.
Umeona hata wachezaji wa kigeni jinsi tunavyowathamini tofauti na wakwetu.
Yeah.
Mchezaji wa kigeni anapewa jina zuri SGR, ila mchezaji wetu anaitwa kiungo punda. Sijui unanielewa. Kwa hiyo heshima ataipata.
Yeah. Yeah.
Ataipata. Natamani kumuona akiwa Yanga.
Ukiachana na taarifa hiyo ambayo tuliiweka katika uga wa kimataifa, tunayo taarifa nyingine ya kumalizia Sports Recap katika siku hii ya leo. Bwana, tulishuhudia usiku wa kuamkia jana bila shaka ya Cristiano Jr, mtoto huyo wa gwiji wa soka kutoka pale Ureno, ya Cristiano Ronaldo, mwanaye huyo mwenye umri wa miaka 14 aliweza kuitwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa ya Ureno ambayo iko chini ya miaka 15, na walicheza mchezo wa ule dhidi ya timu ya taifa ya Japan chini ya miaka 15 wakiibuka na ushindi wa mabao 4-1.
Japan. Sahi.
Yeye alitokea bench akiwa na jezi namba 7 mgongoni.
Sahi.
Bila shaka amekuwa akianza kupitia zile hatua ambazo babake naye alipitia.
Sahi. Kuna usemi unasema samaki mkunje angali mbichi na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Gari mbichi, ndivyo akuavyo.
Ukitaka kuangalia JR toka anakuwa makuzi yake babake alishaanza kumuonyesha.
Kwenye soka
Unajua kuna wacheza soka wengi wakubwa ambao watoto wao wameshindwa kufika viwango vya baba zao, ikiwemo watoto wa Beckham, akina watoto wa kina wa Zidane, akina Enzo wale.
ya kufika viwango ya mtoto wa Zidane naye ya
Umeona, ila wale kwa nini walifeli? Hawakupewa ile misingi. Wale walikuwa wanajua tu baba si star na mimi nitapita tu humu humu.
star na mimi nitakuwa star ya
Ila angalia ambacho JR Cristiano anakifanya. Toka akiwa mdogo Man U kwenye academy, kaenda Madrid kaondoka naye, kaenda Juve kaondoka naye, kaenda kwa Waarabu kaondoka naye. Kwa hiyo mtoto anaona na anacheza.
Ondoka naye
Yaani kwa hiyo na ukitaka kuangalia ana uwezo na sio tu kummonitor.
baba anaweza kummonitor
Unajua mtoto unaweza kummonitor afu akawa apendi kile ambacho wewe unataka yeye afanye. Ila Cristiano JR ukimwangalia anapenda kile ambacho pia anakifanya. Kwa maana kazi ukiifanya kwa kama unaipenda lazima utafanikiwa.
akifanya.
Kwa hiyo
Yeah, miongoni mwa kauli ambazo Cristiano Ronaldo aliwahi kuulizwa, aliulizwa kwamba unadhani mwanao atakuja kuwa kama wewe? Alisema kwamba hapana, mwanangu mimi hawezi kuja kuwa kama mimi kwa sababu katika umri wake anatumia vinywaji ambavyo mimi nilikuwa situmii, anakula vyakula ambavyo mimi nilikuwa sili katika umri wake na sivitumii kabisa. Kwa hiyo sioni kama anaweza kuwa na energy ile ambayo mimi nilikuwa nayo kwa sababu ni tunakulia katika matunzo mawili tofauti kabisa.
Sahi. Matunzo na vyakula kwa sasa hivi wengi wanapotea kupitia hivyo vinywaji, vyakula.
Yeah.
Ila ukitaka kuangalia kwa JR atafika level za baba zake, ila hatofika ile top kwamba tukasema huyu kafika uwezo wa baba yake. Kwa maana gani? Sasa hivi vitu vimekuwa vingi kama hivyo, starehe, bado watoto wadogo, ila ana sijui unanielewa. Ila Cristiano ukitaka kuangalia maisha ambayo amekulia ni maisha magumu, maisha magumu.
Yeah, sure. Maisha ya shida.
Yaani Ronaldo alikuwa anapewa viatu na marafiki zake, sijui unanielewa,
Ya, kuna wakati alikuwa anakosa kunywa hizo juisi sio kwa sababu ya kwamba alikuwa zilikuwa zipo, alikuwa hana uwezo wa kupata hivyo vitu.
akupata. Ila pia familia zetu, yani familia ikikusapoti na wewe unafanikiwa. Kwa sababu ukitaka kuangalia Ronaldo toka akiwa mdogo mwenyewe baba yake alikuwa anapata support kubwa sana kutoka kwa mama yake ambaye sasa hivi ndo bibi yake na JR, na bado pia bibi
Yeah. Na kwenye ile mechi ya under 15 bibi yake alikuwepo pia.
yeah. Yani yule bibi ndo kila kitu.
Yeah.
Yani yule bibi ndo kila kitu. Yani bibi ndo anaweza kummonitor yule mtoto, ila sio Cristiano.
Okay.
Sijui unanielewa, kwa sababu yule bibi ndo kamlea yule mtoto toka akiwa, kwa sababu kama unajua hamjui mama yake mpaka leo. Kwa hiyo bibi ndo, yani bibi ndo ana, yani kwa hiyo yule mtoto akimwona bibi yupo nje, kuna kitu anafeel, anaona da, bibi mimi anatamani mimi nifike mbali.
Yeah, sure. Anafuata, ananisupport.
Kwa hiyo mimi naamini yule mtoto atafika mbali, japokuwa hatofika kama babake alipofika, ila atafika mbali, kwa sababu nyota njema huonekana asubuhi. Kama leo una miaka 14 unaitwa national team ya nyumbani na una perform na una score kabisa, basi wewe una kitu cha ziada.
Yes, sawa. Basi wewe una kitu cha ziada, ndivyo ambavyo Moshi anatamatisha kwenye kuiangazia taarifa yetu ambayo inamuhusu mtoto wa gwiji wa soka kutoka pale nchini Ureno ambaye kwa sasa anakipiga kwenye klabu ya Al Nassr, Cristiano Ronaldo, ambaye pia mwanaye ambaye ni Cristiano Jr anakipiga pia katika timu ya vijana pia ya Al Nassr. Kufika hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika siku ya leo. Ulikuwa nami Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa matukio mengi ambayo yatakujia kupitia FGA TV. Usiache kutufuatilia, tutakumbusha kwamba hili ni Chimbo Jipya.